Mkoani Manyara, Sara Msafiri amesema ofisi yake imejiridhisha kuwepo kwa chakula cha kutosha wilayani humo na kutoa wito kwa wananchi wenye chakula cha ziada kuacha tabia ya kuuza chakula chote. Mkuu huyo wa wilaya ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea mahala ya kuhifadhia chakula wilayani humo na kusema kwamba chakula kilichopo kinatosheleza hadi msimu ujao wa mavuno. Taarifa kamili na Nico Mwaibale kutoka Manyara.
Mwa wilaya zenye uzalishaji mkubwa wa mazao ya chakula na biashara ambayo ndio tegemeo la kiuchumi la wananchi wa wilaya hiyo kwa kuuza ndani na nje ya nchi. Kutokana na kusuasua kwa mvua msimu huu, serikali imekuwa ikihimiza wananchi kukitumia chakula kilichopo kwa uangalifu ili kiwawezeshe kuvuka kipindi hiki cha mpito mpaka msimu mwingine wa mavuno. Mkuu wa wilaya Hanang' Sara Msafiri na wasaidizi wake wametembelea maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo ili kujionea hali ya chakula na kujiridhisha kuwa kinatosha kuwavusha wananchi wake katika kipindi hiki cha mashaka.
Mwelekeo wa hali ya hewa kwa mwaka huu sio nzuri. Tulishaambiwa tangu mwezi wa 7 huko kwamba msimu wa kilimo wa hali ya hewa 2016 na 17 sio mzuri. Kwa hiyo niwaombe mchukue tahadhari kwenye hiki chakula kilichobaki, muuze, muuzie wenzenu. Sawa jamani, Msije mkauza mkakipeleka nje ya nchi, mtapata shida kukipata.
Hamna nazo.
Sawa jamani, kwa sababu kwenye wilaya yangu mimi sina tatizo la njaa kwa mwaka 2016. Tulivuna sana mahindi na nyinyi mashahidi, mazao yote tulivuna. Tena kwenye masuala ya nafaka tumevuna tuna ziada ya tani 15,000. Sawa jamani? Kwa hiyo kwa mavuno ya mwaka jana, tafsiri yake sisi tulikuwa hatuna njaa na tuna ziada. Sasa hii tunayohifadhi ni ziada.
Baadhi ya wasimamizi wa maghala ya chakula wamemwomba mkuu huyo wa wilaya kushauri jamii ya wafugaji kuuza baadhi ya mifugo yao na kununua chakula.
Sasa unakuta mtu huyo huyo unamsemea wewe anakaa na ng'ombe yake huko anaangalia juu, anaendelea kufa, hapa anashindwa kununua.
Akizungumza na wananchi katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo, Sara amewataka wananchi wenye upungufu wa chakula kununua chakula na kukihifadhi mpaka hapo hali itakapokuwa nzuri.
Kwa hiyo niwaambie wenye pesa au wenye mifugo, uzeni mkanunue mahindi muhifadhi ndani. Sisi wananchi wa vijijini tunakaa na vyakula vyetu ndani, tunanunua vyakula vya kuku tunakaa navyo ndani.
Mkuu wa wilaya Hanang' na wasaidizi wake walikuwa katika ziara kukagua hali ya chakula katika wilaya hiyo na kutoa maelekezo ya serikali kwa wananchi juu ya umuhimu wa kuhifadhi chakula na kwa wale wenye upungufu kununua kutoka kwa wenye nacho. Kutoka katika wilaya Hanang' mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.
Na.